Baada ya kufanikiwa kufanyia upasuaji wa uvimbe uliokuwa ukimsumbua mwigizaji na mwongozaji wa filamu nchini Juma Kilowoko Sajuki, imeeleza kwamba dawa anazozitumia kwa sasa ndizo zinazomchelewesha kurejea nchini. Rafiki wa karibu wa msanii huyo Dennis Wea Dino amesema dawa ambazo Sajuki anazitumia kwa sasa zina nguvu sana kiasi cha kwamba anatakiwa kuwa chini ya uangalizi maalum wa wauguzi. Dino alisema kwamba kadri siku zinavyopita ndivyo Sajuki anavyoendelea vizuri, na ameomba Tanzania kuendelea kumwombea ili arudi nyumbani salama.
Ushapata, najua wengi hapo kitambo walishakukacha. Futa hiyo machozi na haribu smile yako.
Tetesi tayari zimevuja kutoka huko nchini Kenya zikimtaja msanii James Wathigo maarufu kama Jimwat ambaye anajulikana kwa ngoma yake inayokwenda kwa jina la Under 18 kuwa amerudia shida aliyokuwa nayo ya ulevi wa kupindukia. Mwanamuziki huyo alijitoa katika muziki kwa muda kwa ajili ya kuingia katika matibabu kutokana na kuwa na shida ya kunywa pombe katika kituo cha German Rehab, na amefahamika kuwa sio muda mrefu tangu amerudi nyumbani kwa ajili ya kuendelea na ratiba nyingine za maisha. Meneja wa msanii huyu tayari amekanusha madai haya na kusema kuwa tatizo la ulevi alilokuwa nalo Jimwat limekwisha tayari kutokana na matibabu ambayo amekushapata.
I come correct, and yeah, my swag so official like I'm the ref. See, I be rocking Louis, so shorties wanna do me. Have all these haters feeling so
Taarifa kuwa kundi la muziki la Camp Mulla nchini Kenya pamoja na lebo ya muziki ya Sub Sahara kwa sasa wapo katika mazungumzo na kampuni ya kimataifa ya Universal Music Group kwa ajili ya kuangalia uwezekano wa kusaini mkataba zimethibitishwa kuwa ni kweli na chanzo cha kuaminika. Taarifa hizi zinakuja hasa baada ya Camp Mulla kuvuka mipaka na kuingia katika kinyang'anyiro cha tuzo za BET, na ifahamike kuwa hadi sasa mazungumzo bado yanaendelea na hakuna uthibitisho kama pande hizi mbili zimeweza kufikia makubaliano yoyote hadi sasa. Muundo wa mkataba huu utakuwa ni wa ushirikiano kati ya Universal Music Group na Sub Sahara, na mpango huu ukifanikiwa utawasaidia kujitangaza zaidi ndani na nje ya Afrika Mashariki. All the best Camp Mulla.
Me, I keep it fresh all day, so cool. Me, I keep it fresh all day, so cool.
Put your hands up if you.
Imefahamika kuwa mwanamuziki Madonna kwa kiasi kikubwa ameweza kumkera kiongozi wa mwanasiasa maarufu nchini Ufaransa akiwa huko Israel baada ya kuweka picha yake katika video akiwa na alama ya swastika, video iliyoonyeshwa katika tamasha lake la hivi karibuni. Akiwa katika tamasha hilo Tel Aviv, uso wa kiongozi huyo wa chama cha siasa cha National Front Marine Le Pen ulitokea kwa kifupi katika video hiyo pamoja na alama hiyo ambayo mwanasiasa huyu amechukulia kama dhihaka kubwa. Le Pen aliviambia vyombo vya habari kuwa wasanii huwa wanavuka mipaka saa nyingine kutokana na kujitafutia umaarufu, na kwa upande wake yeye hatavumilia juu ya hili, hivyo bado anatafakari hatua za kumchukulia Madonna. Unajisumbua bure, huyu ni material girl, utamweza Le Pen? Unaangalia EastAfricaTV. Yeah, ni mimi Dominic Nyalifa kama kawaida ndani ya E-Newz Hala 5 zinamiminika na kurindima kama mvua. Okay, moja kwa moja hapa tunaye Thomas anasema hi Thomas and Sylvester from Geita. We are watching E-Newz. I say thank you very much guys. Na kuna Mohamed Ngasha, huyu ana miaka 4 kutoka jijini Nairobi, Kenya. Oh, mpo. Okay, nawe kuna Mariam Musyoka, yeye ana miaka 10 kutoka Nairobi, Kenya. Anasema tunawapata vizuri. Vile vile kuna Mariam Ali mwenye miaka 7 anayetoka jijini Nairobi, Kenya. Kwa kweli tunafurahi sana Nairobi, mpo juu. Endelea kutuma picha zako nzuri za Hala 5. Na katika video Hala 5 yetu hapo tunaye Binti Husna. Hem, tumsikilize anasemaje.
You are watching E-Newz with Dominic Nyarifa. Husna from Mahenge, Kwiro. Hara.